Al-Imam Muhammad Saleh Al-Uthaymin akaja akaeleza kuwa hata kwa lile jambo ambalo kwamba limekithiri sana, na lile jambo limekithiri hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa juu ya masala ya maamuma kushika msahafu. Imam Muhammad Saleh Al-Uthaymin jambo hili amelikataza, na kulikataza jambo hili amelitolea ushahidi kwa kusema, kwa sababu viungo ambavyo vyafaa viwe ni vyenye kugusa chini wakati wa swala ni viungo saba. Kwa maana kuna uso, kiungo cha kwanza, kwa maana kuna mikono miwili, kuna magoti, kuna miguu miwili. Sasa wewe ukishikilia ule msahafu, kuna wengine wakiwa ni wenye kuswali, wakiushikilia ule msahafu, baadaye wao wanakuwa ni wenye kuufunga ule msahafu, kisha baadaye hufanya nini? Huwa ni wenye kwenda kusujudu nao, lakini kuna sehemu ambayo kwamba wamefanya nini, wamenyima haki yake, kwa maana sehemu hii haigusi chini. La'allakum taqrauna khalfa imamikum, huenda kwenu nyinyi mkisoma nyuma ya imamu wenu mkamtatiza. Qalu ya Rasulallah, masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekubali ya Rasulallah, tueleze. Mtume aliposema la tafalu, sifanye hivyo, kwa maana msinyamaze, la tafalu, msifanye hivyo, illa bifatihati lkitab, kwa maana katika lile tukio la kunyamaza, mnyamaze pale imamu anapokuwa ni mwenye kuswali, lakini yani mnyamaze ikifika katika Suratul Fatiha, nyinyi iwe ni wenye kusoma, na ushahidi akaitolea, fa innahu la salata liman lam yaqra bifatihati lkitab, hapana swala, hamna swala kwa yule asiyesoma Suratul Fatiha. Wa hadha almadhhabu Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah wa jam'u min almuhaddithin, wengi wanavyoni wa hadith wamekubaliana kwa jambo hili, mtu anyamaze, lakini ikifika katika wakati wa Suratul Fatiha awe ni mwenye kuisoma.